Basi mzee, mimi nikawa nimetoka,
Mm.
nikafika kule kwenye kichaka, nikatoa ule unga, kile kichupa, nikatoa ule unga, nikawa nimejipaka. Ah, huwezi kuamini mzee, niliporudi pale pale shambani, la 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 la.
Mm. Mm.
Bana, sister alikuwa alimi peke yake bana.
Okay.
Alikuwa analima na watu wengi sana wanamsaidia kulima, ambao kwa macho ya kawaida hivi huwezi kuyaona.
Mm.
Bana, wale jamaa walikuwa wana kasi ya hatari kwenye kulima, nisije kuona. Yaani kiasi kwamba mimi nilikuwa nikilima mpaka nikaa najistukia, yani maana jembe linapigwa nyuma yangu. Unajua bora ulime mtu umuoni kuliko ile unalima mtu unamuona mzee. Ile jembe mimi nalima jembe hivi unashangaa nyuma yangu hapo, pu, unaweza kama vile mtu anataka kunikata yani. Yaani mpaka nilikuwa nafikia muda sasa nikaa nashtuka. Yaani ile shtuka yangu mpaka sasa ananiuliza, "Mbona unashtuka leo, una shida gani wewe?" Yaani mpaka akawa mkali yani. Ila kwa sababu mimi nilishaambiwa nisiseme, basi nikanambia basi dadangu najisikia tu vibaya, nahisi kama vile mwili unashtuka hivi nikinyanyua jembe. Lakini uongo zambi, mimi nashtuka ile madude alivyokuwa akilima babu, naona kama vile ili inakuja kunikata ili. Nikinyanyua jembe nasikia nyuma yangu pu. Ina maana kumbe dadangu alivyokuwa akilima vile, kumbe alikuwa ameagawanyisha yani kila ameyashindanisha, amekata haya, anakata hapa, anaambia nyinyi mtalima kuja huku, nyinyi mtalima kwenda pale, nyinyi mtalima kwenda kule.
Eh.
Ndio alivyokuwa anayapangia yani.
Ah. Mm.
Eh bana, alima mtu alikuwa analima kwa kasi ya hatari sana.
Okay.
Basi mzee tukalima pale, tukalima, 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 tukalima. Bana, mimi nilisha matuta matatu tu. Basi ile eka na nusu ikawa imefanyeje?
Mm.
Imeisha. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeshaona kilichokuwa kinaendelea, mimi nilimpa tu hongera dada yangu. Nikamwambia dada yangu hongera, unanisaidia sana na una bidii sana. Yaani siku nikipata mwanamke mwenye bidii kama za wewe dada yangu, na imani nitakuwa nimepata mwanamke mzuri sana.
Mm. Mhm.
Alicheka kwa kile nilichomsifia. Akanambia naona visa wewe.
Mhm.
Nikamwambia kawaida tu dadangu, mimi nilikuwa nakusifia tu kwa hilo. Basi tukawa tumeondoka mzee. Kumbuka ile dawa mimi sijaitoa machoni.
Mm.
Basi tukawa tunaendelea kwenda nyumbani. Huwezi amini mzee, mimi natembea kwa mguu, kumbe dadangu yeye ana usafiri wake huko pembeni pale.
Ah.
Basi akamtokea, akatoka yule fisi wake pale akamchukua na yale madude yote
Mm.
akameamrisha yote, akawa ameondoka ameelekea nyumbani. Basi
Mm.
tukawa tunaenda bana, mwenzangu kapanda kwenye fisi na kuni zake zile mimi naona kabeba kichwani. Kwa bana ile fisi imemsaidia kubeba pale. Basi tukawa tunatembea taratibu mpaka tumefika eneo la nyumbani pale.
Mhm.
Mwenzangu akautoa ule mzigo kwenye fisi pale akautupa chini, mimi namtazama tu. Baadaye akashuka.
Mm.
Aliposhuka baadaye akamwamrisha yule fisi pale, alikuwa ameacha ule mlango wazi, yule fisi akaenda mpaka kule ndani.
Mm.
Basi mimi nikaenda nikakaa kwenye mti pale, nikaanza kumtazama anachokifanya
Mm.
alipokuwa anapika pale. Basi kapika pika, akaweka ile sufuria kubwa bana, ni ugali mmoja mkubwa sana.
Mm.
Baadaye akatenga tenga pale. Alipomaliza kutenga,
Eh, eh.
si unaona ile tabia ya kuja kukaa mimi na yeye tunaegemeana hivi.
Eh. Sikia vipi?
Bwana, huwezi amini ile nafasi nyingine inabaki kule, kuna mlango anaendaga anaufungua na uacha wazi.
Eh. Eh.
Bana, kumbe bana huwa anaenda kuyafungua ile mamtu anatoka nao shambani kulima yale.
Eh.
Huwa anayafungulia mzee, anakuja kwa kasi ya hatari babwe, yanakula yale mamtu.
Ah.
Japokuwa nilikuwa nimepaka dawa na nayaona, yani nilishia kupigwa butwani kama vile kuna kitu nakishangaa.
Eh.
Mpaka mwenyewe akanishangaa akaniuliza, "Vipi wewe unashangaa nini huko?" Ah, nikamwambia kuna kitu nimekiona kimepita kula afu nilikiona mjini.
Mm.
Akaniambia kitu gani hicho? Nikamwambia dadangu kuna kitu fulani hivi kama kimulimuli hivi nikiona mjini muda mrefu sana afu kikapotea yani, afu nimekiona huku. Kwa hiyo mimi ikabidi nimzuie kwa hiyo staili.
Mm.
Kumbe bana mimi nayashangaa yale madude jinsi anavyokula bana.
Unashangaa na
Nashangaa jinsi anavyokula yani, kwa jinsi alivyokuwa kimege hivi.
eh.
Alafu pale ndipo kwa nikimega mimi, ndio maana dadangu nilikuwa nikimega na kuja kumega hapo hapo. Kumbe bana huko pengine anaachia aje ya mege yenyewe. Kumbe ananifanya mimi nimege ule ugali ovyo ovyo ili kuyapa nafasi ile jinsi ya kufanyeje ya kumega ule ugali ili yasije ikamega sasa mimi nikastuka.
Ah. Mm. Okay.
Nikasema kumbe ndio hapo unafanya hivi. Kumbe na watu wengine watu tunakula nao. Ndio maana nikikaa nikiegemea hivi unaona unakuja unakaa huku huku. Kumbe upande mwingine uachia watu kuja kukaa kula. Bwana yale mamtu yanakula bwana.
Yanakula sana.
Yanakula sana. Basi wakati mimi naendelea kuyashangaa madude pale,
Mm.
yeye aliendelea kuniuliza tena. Umesema umeona kinini? Nikamwambia hakuna kitu nilikiona tu mjini huko, alafu kwa mara moja kikawa kimepotea, kwa hiyo kuna watu walikuwa wanakitafuta sana. Alafu kuna ghafla nimeona kimepita hapo na kimeishirizia kule.
Mm.
Akaniambia sawa tuendelee kula sasa. Nikamwambia najisikia kwanza nimeshiba. Maana nilimwambia hivyo kutokana na yale mamtu ndivyoyaona kwanza. Kwanza yanakula haraka haraka.
Okay.
Pili mikono yao machafu, kula wenyewe ya kichafu. Basi mimi nikaa nimenawa pale.
Mm.
Nikaa nimeenda kwenye kimti pale nilipozoea kukaa, nikaa nimekaa. Nimekaa nikaa namtafakari. Nikasema ndio maana huwa mle ndani nahisi vitu vya ajabu ajabu.
Mm.
Na ndio maana huwa anajitenga usiku anakaa anakula peke yake. Ndio huwa anakula na madude eti. Kwa sababu ule mlango alipokuja kumaliza kutenga chakula tu hapa, alienda kufungua ule mlango.
Mm.
Mimi namaliza kunawa, yeye anafika hapa, naanza kula nao madude yanatoka.
Eh.
Basi nikawa tu mtu wa kutafakari hivyo, baadaye nikaenda nikaoga. Nilipoenda kuoga pale ile dawa ikawa imeisha. Basi akanambia vipi usiku tunaenda kwenye mbina? Nikamwambia ndio. Akanambia basi kakangu leo kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Mhm.
Nikamwambia kitu gani hicho? Akanambia usiwe na haraka tu, ikifika usiku nitakuonyesha. Basi moyoni nikasema ukaishanishtukia nini?
Mm.
Basi ilipofika kweli ile usiku, basi mimi wakati nauliza ile swali kawa najiuliza ile swali kwamba labda amenishtukia nini?
Mm.
Lakini basi nikasema haina shida, ngoja nisubiri tuone.
Ndio.
Basi kumbe na yeye mwenyewe anajiuliza kwamba kakangu kile alichoona ananionyesha kule ni kweli au kuna kitu alikistukia pale.
Okay.
Umeona?
Eh.
Kwa hiyo kumbe naye akawa na ule uwalakini. Basi ilipofika usiku wakati tumekaa tunakula, akaanza kunidadisi.
Eh. Aha.
Hivi ni kweli kakaangu pale uliona kile kidude? Mdomo mimi nimepaka ile tena ule unga alionipa yule binti.
Eh.
Kwa hiyo nikawa naona kile kinachoendelea pale ndani. Naona mpaka yale madude tena akafika akayafungulia yakaja. Basi mimi kana napiga na story naye kawaida tu.
Mm.
Basi mzee, wakati bado tunapiga naye story pale huku tunakula.
Mm.
Sasa kuna limoja likatoka kule. Maana lilihisi kama vile nimeiangalia kwa muda mrefu sana.
Eh.
Mara kwa tunapiga story lakini mimi macho yangu bado yanakuwa yanaangalia kule anakokuwa anatoka kule chumbani kule.
Mhm.
Mara nikaona ile moja likaja paka mbele yangu pale.
Mm.
Kwanza likafika likafanya fanya hivi kwenye mbele ya macho yangu ili kuona je naliona au vipi.
Ndio.
Lakini mimi macho ndivyokuwa nimeweka ndio hivyo hivyo, maana yule binti aliniambia kabisa yani chochote utachokiona kinaweza kikaja hata kukutisha. Kwa hiyo jinsi ulivyokaa ukatulia ndio hivyo hivyo.
Mm.
Basi mzee alikulizika. Likaa kama vile ananitisha, kama vile anataka kunichoma na yale mavidole kwenye macho hivi.
Mm.
Basi kwa sababu tulikuwa tunaongea mimi na sister huko napiga story, basi mimi ilibidi macho yangu niyakwepeshe kwa kumwangalia tu sister yangu, nikatoa macho kule nikarudisha macho kwa sister hapa.
Eh.
Basi nikaona kama lenyewe kama vile limilizika, yani kwamba silioni. Basi baadaye wakatoka pale wenyewe wakarudi kule ndani.
Mm.
Kama dakika mbili tu hivi, mara akatoka yule fisi. Bana cha kwanza fisi yule anapotokaga bana, akifika pale sebuleni huwa anajikunguta sana bana, alijikunguta sana yule fisi, yani ilitokea uvumbi la hatari.
Ah.
Yaani mpaka nilikohoa mzee.
Vumbi.
Mpaka yule sister ananiambia pole, umepaliwa na chakula. Kumbe mimi nakohoa lile vumbi la ule fisi pale. Nikamwambia chakula kimesijui nani amenisema huyu. Akaniambia au labda dadako kule mjini. Nikamwambia labda siwezi kujua. Basi akanambia lakini kakaangu, mimi nimekusaidia, umepata mashamba, umelima, umebakiza shamba moja.
Yeah.
Lakini kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nataka wewe nikupe kikusaidie. Nikamwambia kitu gani hicho? Akanambia ukimuoa yule binti, yule rafiki yangu wale kati ya wale marafiki watatu, na binti mmoja wanapenda sana kukuona naye, ukimuoa huyo utakuwa umefanya jambo jema sana. Yaani nikaongea kama vile nastuka kwanza ile kama mimi, maana si tayari yule binti nishaona vimbwanga vyake.
Yeah.
Lakini baadaye nikasema da, sija akanistukia huyu kama naye nishamjua. Akaniambia mbona unastuka? Nikamwambia yaani hicho ulichoniambia ni kitu ambacho kama vile kimekuja ghafla tu, kwa nimeona kuitikia kwangu kuwe kama hivyo. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Akaniambia yeye yule ukimuoa ni binti mmoja mzuri, atakusaidia, hata mavuno yako haya atakusaidia. Akaniambia kakaangu, unajua kwenye mashamba yako hayo kuna watu wanakupiga vita sana. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio, kuna watu wanakupiga vita sana kakaangu. Ndio maana nilikuwa nataka nikwambie ile asubuhi, nikwambie kuna kitu nitakuja nikuonyeshe. Nikamwambia ehe, kuna kitu nataka unionyeshe, mnionyeshe. Akaniambia mimi kitu chenyewe nataka nikuonyeshe kakaangu ni kuhusiana na huyo binti. Huyo binti kwanza kwao wana uwezo. Alafu huyo binti ana vitu vingi sana vya kukusaidia. Hata mimi alinisaidia mpaka unavyoona sasa hivi mimi naishi hapa peke yangu, sina mtu wa kunisumbua, maisha yangu ni mazuri tu. Moyoni nikasema ni maisha ya kuishi na lifisi ndani, unalala chumba kinatoa harufu, unaishi nao madudu humo ndani, sasa nimeambia ni maisha mazuri haya. Hapo najisemea moyoni.
Hautoi sauti.
Baadaye nikamwambia kweli dada yangu, naona maisha unaishi maisha ya furaha sana. Maisha mazuri mno. Basi akaniambia leo tunarudi kwenye mbina. Nikamwambia ndio tutaenda. Basi mzee tukatoka.
Mhm.
Kutoka kawaida yake hivi yule fisi wake akatoka, yeye akampanda kama kawaida. Basi safari ikaanza. Basi tumefika kule.
Mm.
Basi cheza na mashindano yao, kila mtu anacheza anavyojua. Basi mzee, mwisho wa siku nikajikuta mimi ni kama vile nimenogewa kale kangoma mzee.
Ah,
Alafu na kale kaseli yule binti alivyokuwa anacheza, si unajua tena ki wizard wizard.
okay.
Kwa hiyo na mimi nikajikuta ni pale nilipokuwa nimesimama, basi na mimi nikaanza kucheza kale kanini? Kale ka style yani. Sasa mpaka walikuwa wamesimama karibu yangu akabaki wananishangaa. Huyu
Ulicheza kwa kupenda au ni kama kulikuwa kuna msukumo labda wa yale mazingira au zile nguvu fulani pale?
yani tuseme kama vile nikamsukumo fulani kalikuwa kameniingia yani zile, yani tuseme yani kama yule binti alikuwa na nguvu fulani ya kunishawishi mimi yani nifanye kitu juu zidi yake yeye.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nilijikuta nacheza kale ka style kale kwa nakacheza pale.
Mm.
Sasa wakati nakacheza kale ka style, kumbe sisi yangu naye anafanyeje?
Mm.
Ananiangalia. Umeona?
Mhm.
Ikabidi asitishe kule kucheza, abaki ananiangalia mimi.
Mm.
Imekukueje huyu amecheza kaka style? Na kata kaka style wanakoweza kukaona ni wachache.
Ndio.
Unaona?
Mm.
Kwa watu waliokaa pale wenyewe wanaona mtu anacheza kawaida kabisa. Lakini kwa wale wazoefu wanaojua mambo ndo wanajua kaka style kanachezeje.
Mm.
Kwa kweli mimi mwenyewe pale nilipokuwa nimesimama kuna watu fulani walihamaki, lakini mimi nichukulia kawaida tu.
Mhm.
Basi tulipomaliza pale ilipotangazwa swala la ushindi, ikabidi tutoke.
Mm.
Sasa wakati tunatoka, yule binti akanambia hutaki kurudi nyumbani.
Mm.
Nikamwambia kwa nini? Akanambia kuna sehemu natakiwa twende. Nikamwambia kuna sehemu natakiwa twende? Akanambia ndio. Umevunja kibuyu cha bibi.
Nikamwambia mimi nimevunja kibuyu cha bibi yako? Akaniambia ndio. Saa ngapi nimevunja kibuyu cha bibi? Akaniambia kile kichupa kiko wapi? Basi mzee nikatafuta kile kichupa hapo sikukiona. Kumbe bana wakati nacheza kale kasteli pale, yeye ya kurukaruka hivi, bana kale kachupa kalidondoka bana.
Mm.
Maana kwa nimekaa kwenye mfuko wa shati kwa juu.
Mhm.
Kwa kalitoka kaka amejipiga chini afu na mimi naendelea kurukaruka, kwa hiyo sikuweza kufanyeje? Kukasikia na zile ngoma zilikuwa zinapigwa pale.
Mhm.
Ah! Sasa nikasema mzee sana nimevunja kibuyu cha bibi tena na bibi yake na huyu ndo mzee wa yale madude inakuweje hapa?
Mm.
Binti akanitoa wasiwasi akamwambia wala bibi hatana maneno, wewe twende tu pale ukamwombe samahani maana mimi nimwambia kibuyu nimekupa wewe.
Mhm.
Akamwambia sawa twende. Basi tukawa tumeongozana na yule binti pale mpaka kwa bibi yake. Afika pale kwa bibi yake, bibi yake akanikaribisha pale. Akaniangalia, akacheka. Akaniambia mbona una moyo mgumu sana wewe na moyo wako unaweza ukafanya kitu kwa haraka haraka. Akaniambia kama kitu gani hicho bibi? Akaniambia kama kumuoa mjukuu wangu hivi. Alafu pili, wewe unaonekana unatufaa kwenye mambo yetu fulani hivi.
Mm.
Sasa mimi nikatoa sauti ya ukakamavu kwa kumuuliza bibi mambo gani hayo?
Mm.
Akaniambia mjukuu wangu usiwe na haraka sana. Mimi ni bibi yako nimekwambia tu hivyo. Basi
Ndio.
maadamu umekuja, huna hata haja kuniomba samahani, nimeshajua kibuyu changu ulivunja wewe na nimekuona basi.
Mm.
Akamwambia yule binti msindikize mwenzako. Basi tukatoka nje. Nilikuwa na hasira.
Mm.
Basi yule binti akawa ameshajua tu mwenzangu ana hasira. Basi yule binti alikuwa akiongea huku akinishikashika kwenye kifua huko tunatembea, ananiambia unajua nini? Bibi alizungumza vile kumaanisha vibaya, wewe kumuelewa. Nikamwambia kwa nini? Ah, si unajua tena.
Mm.
Mimi si nikuonyesha jinsi tulivyo yeye. Basi bibi anapenda na wewe uingie huku. Nikamwambia anapenda niingie huku. Nikamwambia yeye akasema ndio. Mbona hata dada yako yuko huku? Nikamwambia mimi najua baba siku ile dada yangu kule shambani na hivi na hivi, nikajua labda ni nyie mmempa tu labda yamsaidie. Akanambia hapana. Sasa ukitaka kujua vingi, leo usiku ikifika saa 9 uamke,
Mhm. Mm.
alafu upake huu unga, ila uwe na moyo wa uvumilivu.
Mm.
Nikamwambia mimi nimevumilia mengi sana, kwa hiyo hiki hakiwezi kunishinda.
Mm.
Basi ile hivyo fikia kwetu, nimeenda kulala hivyo, fika usiku saa 9 nikaa nimeamka mzee,
Mm.
moja kwa moja mpaka chumbani kwa dadangu, maana sikuwa na hiyo desturi, lakini siku niliingia kule.
Mhm.
Bwana we, huwezi amini, kwanza sister yangu mle chumbani sikumkuta. Nikajiuliza, da,
Okay.
kaenda wapi huyu? Basi
Mm.
lakini pale kitandani kuna vitu vitu vimepangwa pangwa, vingine vimelazwa lazwa ovyo ovyo.
Mm.
Da. Basi mzee, mimi nikatoka mle ndani kwa kujisonya tu.
Mm.
Eh bana, kumbe ni kosa kubwa sana kusonya sehemu ambapo anapoishi mchawi, huwa ni kosa sana.
Ndio.
Basi ile nimemaliza kusonya tu, nimesogea mlangoni na urudisha ule mlango, nilisikia kile kishindo ambacho huwa nakisikia mara nyingi, yani ti.
Ndio. Ndio.
Nageuka hivi namuona dada yangu mwenye hasira, akanambia umefuata nini chumbani kwangu? Nikamwambia mimi nilisikia lile paka linalia,
Mm.
nilikuja kuliangalia, ndio uingie chumbani kwangu bila kupiga hodi.
Ndio.
Nikamwambia sasa kama mimi nimekuja hapa nimebisha hodi, wewe hata kuitikia, nikabidi niingie, lakini hata hivyo lipaka sikuliona.
Mm.
Akanambia siku nyingine usije ukaingia chumbani kwangu bila ruhusa yangu mimi.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Akanambia na umetoa wapi hizo nguvu za kunitazama mimi na kuniona?
Okay.
Nikamwambia nilipewa na rafiki yako. Akanambia ah, vizuri, unaweza ukaenda.
Basi nimeenda. Ndio nimeingia tu kule ndani kwangu hivi kulala, ndio nikaisikia sasa ile paka linalia tena kule kule chumbani kwake.
Kwa mara nyingine tena inalia.
Sasa nikajiuliza hivi, huyu nimetoka chumbani kwake sasa hivi tu na yeye karudi katika mazingira tata. Alafu sasa ndio nasikia paka linalia.
Mm.
Basi si ndio nikatoka sasa kwamba nikalifukuza ile paka mzee. Ya bana, kumbe lile huwa nikienda kufukuza ile paka huwa sio paka mwanangu, huwa ni mtu.
Ah.
Ina maana kumbe wanapokuwa wanatoka wanaenda kwenye ile michezo, kumbe wanakuwa kwa wawili wawili wanapeana support.
Mm.
Basi mimi nikarudi ndani
Mm.
nimelala, maana hata yule paka yani nikashindwa hata kwenda hata kumfungulia mlango baada ya kuona ni mtu, maana nilikuwa nimepaka ile dawa naona. Nikaona kumbe mimi nilikuwa niliswaga li mtu, ndio maana hata kimbia yake huwa ni kipumbavu pumbavu tu.
Mhm.
Basi mimi nikaa nimegaili pale hata kumfungulia mlango, nikaa nimerudi kulala.
Mm.
Yule mtu alilia sana mlangoni pale kama paka.
Alilia.
Alilia mno.
Aha.
Yaani jinsi anavyolia paka hivyo hivyo, lakini ni mtu. Moyoni nikasema atakuja kufungulia mwenyewe aliyekuwa naye huko.
Ndio.
Basi mimi nikaingia ndani kwangu nikaa nimelala. Basi asubuhi sasa naamka, namkuta yule binti kasimama mlangoni pale, ananiambia bibi anakuhitaji.
Mm.
Basi tukaondoka paka kwa bibi yake pale, tumefika kwa yule bibi ananiambia bana, mimi mjukuu wangu sitaki mambo mengi sana, mimi ninachotaka uishi na mwenzako, ananisumbua sana. Mimi kama bibi mtu mzima nimekuita nimuombee. Nikamwambia lakini bibi mambo si ana utaratibu.
Ndio.
Akaniambia hata kama ana utaratibu lakini unatakiwa umlizie mwenzako uwe naye, maana yeye ana shida kuwa na wewe.
Mm.
Nikamwambia sawa bibi, sio kwa sasa hivi lakini.
Eh.
Bibi akanambia cha kwanza kuna nguvu ambazo mjukuu wangu alikupa za kuona vitu vingi.
Ndio.
Hiyo tayari ni nguvu ambayo inamaanisha kwamba wewe umeshakubaliana na kila kitu, labda tu umebakia kutawazwa.
Mm.
Nikamwambia bibi, kwa hivi tu tayari? Akanambia ndio, kwa sababu wale uliowaona
Mm.
ipo siku utataka uwaone kwa nguvu za kawaida
Mm.
na haitawezekana, itabidi tufanye hivyo. Je, utawaona vipi? Na alikuwa kibuyu changu ulivunja. Basi
Mhm.
nikamwambia sasa bibi, ngoja nikajifikirie. Sasa ikawa ikifika usiku zile kelele za hapa na pale nyumbani, nikawa natamani nifanyeje?
Eh.
Nione.
Ah, sawa sawa.
Unaona? Sasa nitaziona vipi? Basi mimi kazi yangu mzee, nilikaa namvizia vizia yule binti na mdenda kweli, nikamuingiza kwenye mapenzi yule binti kama alivyokuwa anataka yeye. Basi akani mtu akaniletea ule unga na paka. Basi ile kunogea mwisho siku binti akaniambia, lakini sasa hiki ni kitu cha kawaida tu mbona?
Eh.
Kwani ukikabidhiwa haya mambo hamna unachokifanya kibaya. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio.
Mm.
Kitu cha kawaida kabisa yani. Nikamwambia basi mwambie bibi kesho nakuja. Basi mzee, kesho yake asubuhi mimi nikaamka, nikaenda kwa yule bibi pale, nikanimwelezea kila kitu mle ndani.
Mm. Mm.
Akaniambia basi leo usiku nitamtuma mjukuu wangu atakufuata, atakuleta kwenye kilinge. Basi
Mhm.
kweli ilipofika majira ya usiku pale, bwana yeye, wale watu wana ngoma yao fulani wage inapigwa, ile ngoma inapigwa mara moja na kuna filimbi inapulizwa.
Eh.
Kuna ngoma fulani ya kichawi inapigwa tu mara moja, na maana kwa kila aliye mchawi lazima afanyeje?
Mm. Mm.
Asikie.
Okay.
Iligongwa sana ile ngoma afu na ile filimbi ikapigwa.
Mm.
Basi kila mmoja aliyekuwa pale lazima alisikia. Basi yule binti akanifuata pale akaniambia twende, tukaenda. Ah bana mzee, nilipofika pale kwenye kilinge kile
Ndio.
tukakuta kwanza ile yupo yule wanamuita si ndio mkuu yuko pale.
Mhm.
Kila mmoja alikuwa akifika pale anatoa heshima yake.
Mm.
Basi kaambiwa bibi akaambiwa, "Hey, ulisema unatuletea mgeni yuko wapi?"
Mm.
Basi nikasogezwa mbele pale. Yule akaniangalia akaniambia, "Huyu si ndo alikuja kudai mashamba?"
Mhm.
Yule mama akasema, "Mkuu, maswali mengi ya nini? Huyu keshakubali kuingia. Kikubwa wewe unatakiwa umkabidhi Virago na mambo mengine, kazi iendelee, maana tayari ameshakuwa mshirika huyu.
Okay.
Basi nikasogeza pale mbele mzee,
Mm.
yule jamaa akanitawaza anavyojua yeye, akaongea ongea maneno anayafahamu pale yeye, na nguvu fulani akawa ameniwekea. Basi mzee
Mm.
bana, ukiingia katika kundi la wachawi uwe tayari kula chochote kile. Ileta nyama binadamu pale, tukawa tumekula na damu tukawa tumekunywa, kwa kuonyesha kwamba tayari na mimi nimekuwa mwanachama.
Mhm. Mm.
Walifurahi pale, zikapigwa ngoma za kichawi pale, na mimi nikawa nafundishwa kucheza. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa ni mgeni sijajua mambo, ilibidi niwe Bennett sana yule binti.
Mm.
Anifundishe vitu vya aina mbalimbali. Mambo mengi sana alinifundisha. Asubuhi ikawa ni mchezo sasa, hata shambani kwenda kwangu nikawa sitaki kutembea kwa mguu.
Mm.
Nataka nipite shortcut nishafika shambani.
Ndio. Mhm.
Basi mzee, nafika pale nalima. Ilikuwa ikifika usiku bana, wale fisi walikuwa wanakuja pale unasikia wanalia, wale walikuwa ni watu wanakuja kuitana wengine, hata wale paka. Basi mzee kando ka mchezo hivyo. Sasa kuna siku tukaondoka tukatumwa kwenda kuwanga kwenye mji wa mzee mmoja. Yule mzee bana alikuwa anasifika sana kwamba yeye ana nguvu fulani, na yeye ni nguvu za giza, lakini pia hizo hizo nguvu zinapambana na washirikina.
Mm.
Basi tukaenda pale kwa yule mzee, ilikuwa ni usiku.
Mhm.
Sasa yule mzee tulipofika akawa yeye mwenye nyumba hayupo,
Mm.
ipo tu familia yake pale. Mara nyingi yule mzee alikuwa ni mlevi wa hizi pombe za kienyeji hizi. Basi tulikuwa tumeenda watu kama wanne.
Mhm.
Wakati wale wawili wako ndani,
Mm.
mimi nilimsikia yule mzee anakuja. Tena kwa akiwa anaimba, yuko pombe.
Ndio.
Alipokaribia akaacha kuimba.
Mm.
Mimi nikagundua kwamba mzee kahisi kitu. Maana kama ndio tuliambiwa ndio yeye afu ni hatari wa haya mambo, basi mimi moja kwa moja nilitoa ishara kwa wenzangu kwamba bwana, hem tuondoke.
Mm.
Hapa hatuwezi kufanikiwa maana tayari huyu mzee hayupo. Basi wakati tunatoka mzee, yule mwenzetu wa mwisho akawa kama vile ni kachelewa kutoka.
Mhm.
Bana yule mzee alikuwa na fimbo fulani hivi zile za ile sijui ni mikamiro, lakini ile fimbo nahisi na yeye mzee ilikuwa sio haba.
Mm. Mhm.
Ya bana, kwa kasi ya ajabu yule mzee alisogea akafika akampiga yule mmoja wetu pale.
Mm.
Lakini hatukuweza kumwacha nyuma. Tukakutana naye vile mpaka kambini.
Mhm.
Tumefika pale, yule mkuu alipomwangalia akasema kwa nini mmemwacha mwenzenu mpaka kajeruhiwa hivi? Tukamwambia ni uzembe wake, yeye alichelewa kutoka.
Mm.
Na akatuambia kwa nini mlienda bila kinga zaidi ya hapa? Nikamwambia sisi mzee tuliagizwa tu kama ulivyokuwa umetoa agizo wewe, na sisi tuliagizwa hivyo hivyo.
Ndio.
Alikasirika sana. Akasema nyie ndio bado hamjakomaa vya kusema, japokuwa mmeshafundishwa vitu vingi sana.
Mm.
Mnaweza mkukutana hata na wachungaji kwa kawazidi nguvu, mkajikuta hata mmedondoka, mtakuta nyumba imezindikwa zindiko kubwa, mkajikuta hata mmedondoka kwenye majumba ya watu. Na nani aliyewaagiza huyu? Basi hatukuweza kumtaja maana alikuwa ni bibi. Maana bibi tulikuwa tunampenda, ni vitu vingi alikuwa anatufundisha.
Mm.
Tukasema sisi tulipewa tu maagizo basi. Akatuambia sawa,
Mm.
huyu mwenzenu mtakuwa muangalie sana na mtibie. Kuna dawa kama ametupa pale, tukawa tumeondoka. Tumefika nyumbani kwa yule mwenzetu pale, tukamwambia utatumia hii dawa. Akana lalamika maumivu anayoyasikia sana.
Mm.
Basi tukawa tumeondoka mimi na yule binti. Nikamwambia yule binti, lakini haiwezekani, mimi kesho namfuata yule mzee nimwambie alichokifanya sio kizuri.
Okay.
Yule binti akanambia huwezi, yule mzee ana nguvu sana. Na ndio maana wakati tunatumwa na bibi tulipewa tahadhari kwamba tukikuta hayupo pale si turudi, sema ni uzembe wetu tu.
Nikamwambia mimi nitamfuata kesho nimuelezee yule mzee.
Mm.
Basi asubuhi kulipokucha, wakati natoka kwenda kwa yule mzee, kumbe na yule mzee na yeye yuko njiani anakuja kutupasha sisi habari zetu.
Yeah.
Alipofika karibu na kwangu pale akaniita. Mimi nika nimeitika, nikamwambia mbona mimi niko hapa? Akanambia bado michezo yako hujaacha? Nikamwambia michezo ipi? Akanambia jana mlikuja kwangu mlikuwa watatu. Na yule mwenzenu nilimuumiza sana. Sasa hebu jaribuni kuacha. Nikamwambia wewe mzee, sisi michezo yetu kwani na madhara ipi? Na yanahusiana nini na wewe?
Mm.
Akanambia kama haina madhara kwangu mlikuja kufuata nini? Nikamwambia sisi tuliagizwa tu kuja kufanya nini? Sasa mimi wakati wanatoa yale maagizo, alipewa yule binti. Mimi nikamwambia tulikuja kukusalimia ndio maana tuliondoka. Basi yule mzee alicheka sana pale.
Mm. Okay.
Akanambia acha kuniigizia wewe.
Ndio.
Nikamwambia nakuigizia mzee? Akanambia ndio unaniigizia. Mwenzako anajua.
Mhm.
Basi yule mzee akawa ameondoka pale mimi kwangu. Akaenda nyumbani kwa yule binti aliyekuwa amempiga ile fimbo.
Okay.
Alipofika pale akawa amemwangalia, akamwambia utaugua sana. Basi wakati anatamka yale maneno, yeye akawa amejiondokea. Basi wakati nimekaa pale nyumbani mimi na sina ile wala ile, mara ile binti naye akafika. Akanambia sasa leo nataka nikuonyeshe michezo mizuri sana.